بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, wakati huu huwa ni wa darsa ya Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, lakini kama nilivyowatajia katika kikao kilichopita kuwa jana tumesimamisha darasa za kitabu tulichokitaja mpaka wanafunzi watakaporudi tena baada ya utla ya Ramadhani. Hivi sasa katika hali ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, walillahi alhamdu wal minna, tumeweka darsa ya baada alfajri siku ya Jumatano na Alhamisi, darsa inayofungamana na ahkam as-siyam, tukitarajia kuwa mwezi wa Ramadhani insha Allah taala utaingia tukiwa tufahamu kiasi kikubwa katika ibada tunaoifanya. Mmoja katika ikhwa wanafunzi alinitumia risala, jazahullahu khairan. Risala yenyewe ni 10 qawaid fi tazkiyati nafs. Akaomba kuwa ikiwa yawezekana hii risala isomeshwe, na mimi ombi hilo nimelipendelea, jazahullahu khairan, na nikaonelea hii risala wakati mbora zaidi kufundishwa ni saa hii kabla ya kuingia Ramadhani, na ikiwa itapatikana kuwa haikumalizika mwezi wa Ramadhani umeingia wa mwaka huu insha Allah taala, basi Allah akitupa uhai na uzima na afya, tutaendelea kwa kutafuta mojawapo ya nyakati za darsa katika mwezi wa Ramadhani, tuisomeshe tuimalize, kwa kuwa sio ndefu, na naamini kuwa insha Allah taala ikiwa hatukuimaliza kabla ya Ramadhani, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani tutaimalizia insha Allah taala. Na risala yenyewe tutakaoanza kuisoma 10 qawaid fi tazkiyati nafs, na iko katika mlango wa raqaiq, vilainishi vya nyoyo. Na hili jambo sisi twalihitajia sana, na ndio kaona ulama alhadith hawakosi katika vitabu vyao kuweka kitabu raqaiq, wakazungumzia ahadith zinazofungamana na suala la kulainisha nyoyo zetu. Nyoyo zinapokuwa ngumu ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Kuna watu nyoyo zao ni ngumu sana, sallallahu alaihi wasallam. Na Allah amewasimanga watu kama hawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashad qaswa. Allah akawasimanga wale ambao nyoyo zao ni ngumu, hawaathiriki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaathiriki na maneno ya vitisho Aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayofungamana na moto, yanayofungamana na adhabu ya Allah, waliyadhu billah. Kwa hiyo huu moyo wahitaji muda baada ya muda kufanyiwa mualaja, kwa sababu ukiuacha ukaenda katika ugumu ni hatari, ni hatari kwako wewe mwanadamu. Ukijiona kuwa yaweza kupita muda mrefu, na hii mara nyingi watajia, wasoma maneno ya Allah hayakuathiri moyo wako wala hayagongi ndani ya moyo wako mpaka ukaweza kumwaga chozi, ujue kuna hatari, kuna hatari sana. Kwa hivyo wakati wote unapoona moyo wako umeanza kuwa mgumu, kaa chini, jihesabu nafsi yako. Je, ile hali tulionayo tuko radhi? Ile hali ulionayo uko radhi kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa jawabu itakuwa la, basi kuna kazi kubwa, na hakuna kinacholainisha nyoyo kama ilmu. Hakuna kinacholainisha moyo kama ilmu. Innal ladhina utul ilma idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Aya nyingi zaonyesha kuwa ilmu ndiyo sababu kubwa inayolainisha moyo wa mwanadamu. Hakuna kinacholainisha nyoyo za wanadamu kama ilmu. Kwa mtu ambaye ataka kuulainisha moyo wake kisawasawa, wallahi hakuna njia kama mtu kutafuta ilmu. Na katika ilmu, ilmu tauhidi wal aqida, ilmu ya tauhid na aqida hulainisha sana moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo daima atakikana Muislamu akae autizame moyo wake, je, aridhika na ile hali aliyokuwa nayo au la? Ahisi ususuavu na ugumu katika moyo wake kiasi cha kuwa yaweza kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazito sana, lakini moyo wake hautikisiki. Na Allah akiwasifu waumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia imani juu ya imani waliokuwa nayo. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na hili litapatikana ikiwa mtu ataitakasa na kuisafisha nafsi yake kutokamana na kila ambacho ni sababu ya kuidunisha na kuishukisha nafsi yake katika uchafu, waliyadhu billah. Tuingie katika utangulizi wa hii risala. Sheikh Abdul Razzaq sema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa khatamil mursalin wa qudwatina wa qurrata a'yunina وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الهادي الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على هديهم إلى يوم الدين. أما بعد. بعد بسملة لكم حميد الله أسمى: فالنفس التي بين جنبي الإنسان أمرها عظيم وشأنها كبير. نفسه ambayo ipo baina za au baina ya mbavu mbili za mwanadamu, nafsi ambayo iko baina ya mbavu mbili za mwanadamu, Jambo lake ni kubwa mno. Sha'nuha kabir. Faqad aqsama Allahu azza wa jalla bi'adadin min makhluqatihi al-kibar الدالة على عظمته سبحانه وتعالى في سورة الشمس. فقد أقسم الله عز وجل، الله أمئاقا عز وجل، بعدد من مخلوقاته الكبار، وإدادي كبوة سندوغو، vitu kadhaa katika viumbe vyake vikubwa ameapa navyo. Adallati ala azamatihi subhanahu wa ta'ala fi surati ash-shams, viumbe vinavyoonyesha utukufu na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati ash-shams. Kwa nini aapa na vitu vyote hivi? Ala an-nafsi al-mufliha wa ghairi al-mufliha, aapia nafsi ambayo itafaulu na nafsi ambayo haitafaulu. Nitasoma hizi aya na tafsiri yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema: washamsi wa duhaha. Aqsama Allahu bishamsi wa aqsama biwaqti irtifa'iha ba'da tulu'iha min mashriqiha. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa na jua na akaapa na wakati lile jua linapokuwa juu, wakati wa dhuha, baada ya kuchomoza lile jua kutoka upande wa mashariki. Walqamari idha talaha, wa aqsama bilqamar idha tabi'a atharaha ba'da ghurubiha. Kisha akaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwezi unaofuata athari lile jua, bimaana baada ya kuzama lile jua na mwezi huo wafuata. Wanahari idha jallaha, ay wa aqsama bin-nahari idha kashafa ma ala wajhi al-ardi bidawihi. Akaapa Allah kwa mchana unapoweka wazi kilichoko katika uso wa ardhi kwa mwanga unaopatikana katika mchana kama ule. Wallayli idha yaghshaha, wa aqsama billayli idha yaghsha wajha al-ardi fayasiru mudliman. Na akaapa kwa usiku unapofunika uso wa ardhi ukabadilika ukawa ni kiza tupu katika usiku kama ule. Wal ardi au was-samai wama banaha wal ardi wama tahaha. Wa aqsama bis-samaa, na kaapa kwa mbingu. Wa aqsama bibinaiha al-mutqan, na akaapa kwa jengo lake mbingu ambalo halina makosa yoyote lililokamilika. Aliumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atoa tahaddi kwa kila aliye na macho na kuona, aregeshe farji albasara, regesha macho yake, aregeshe macho yake mwanadamu juu mbinguni. Hal tara min futur, ushaona kuna nyufa mbinguni? Hizi mbingu zina umri gani? Leo lau kama watatokea wahandisi walio na ujuzi kabisa wa kujenga, wajenge jengo, itafikia wakati lile jengo la hitaji baadhi ya mambo yafanyike pale ili kulitengeneza upya, ikiwa ni rangi imeparara, ikiwa ni nyufa zimepiga katika ukuta kama ule, ikiwa. Lakini ushasikia hata siku moja kuwa eti mbingu zapakwa rangi? Ama labda ushasikia hata siku moja kuwa kuna ufa umetokea mbinguni wazibwa, na wala hutoona hivyo. Kwa hivyo Allah aapa kwa hizi mbingu, na lau kama watu wangelikuwa wazingatia haya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akiapa na jambo si mchezo.
Wala si upuuzi ndani yake, bali wallahi kuna mazingatio makubwa kwa wale wenye kuzingatia. Fala uqsimu bimawaqi'i an-nujum, Allah asema nini? Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Wallah akiapa na chochote katika viumbe vyake hakuapa isipokuwa kuna ibra na mazingatio makubwa katika kiumbe kile alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqsama bil ardi wa aqsama bibastiha liyaskuna an-nasu 'alayha, akaapa kwa ardhi na namna ardhi ilivyokunjuka, hapa na watu wakaweza kuishi katika hii ardhi. Kisha akasema wa nafsin wama sawaha wa aqsama bikulli nafsin, akaapa kwa kila nafsi. Wa aqsama bi khalqi llahi laha sawiya, na akaapa kwa yeye Allah kuiumba ile nafsi ikiwa iko sawa kabisa, haina upungufu wowote. Yani bimaana mwanadamu alivyoumbwa, ukimtizama kwa mfano, huwezi kukosoa ukasema kuwa kuna kitu fulani kiko hapa ilikuwa kiwe hapa na hiki kingelikuwa pale. Wallahi, kila kiungo cha mwanadamu kimewekwa katika sehemu yake ambayo istahiki kuwa pale, kuanzia juu kichwani mpaka chini. Waonaje hizi nywele za kichwa zingelikuwa usoni zote zimefunika uso mzima, kisha macho ukaikiwa utosini juu, ingekuwaje? Alafu pua pia ukaekewa huko juu, macho, pua, mdomo ukaekewa utosini huko juu. Kwa hivyo kila ni kama ushukisha kwenye mashini huko juu, ndio wala hivyo wala hivyo, ingekuwaje? Ama waonaje ungewekewa macho yako magotini, ukitembea waona chini kwa chini hivi? Subhanallah, kila kiungo cha mwanadamu kimewekwa mahala pake. Wa nafsin wama sawaha laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, subhanahu wa ta'ala. Qala faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Faalhamaha min ghairi ta'limin, Allah subhanahu wa ta'ala akaipa hii nafsi ilham bila ya kufundishwa, ikawa yajua ma huwa sharrun litajtanibahu, ni kitu gani ni shari ili ijiepushe nacho, wa ma huwa khairun litatiyahu, na kile ambacho ni kheri ili ifanye kile ambacho ni kheri. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha, ay qad faza bimatlubihi man tahhara nafsahu bitahliyatiha bilfadaili wa takhliyatiha ani radhaili, amefuzu na kufaulu kwa kile anachokitaka yule atakayeisafisha nafsi yake kwa kuipamba na mambo yaliyo na fadhila, tabia njema, iman na mengineo, na akaisafisha nafsi yake kutokamana na mambo duni, mambo ya uchafu na maasi. Waqad khaba man dassaha, ay waqad khasira man dassa nafsahu mukhfiyan iyaha fil maasi wal atham, na amepata hasara yule aliyeididimiza nafsi yake akaificha nafsi yake katika maasi na machafu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala apa viapo vyote hivi mbalimbali anavyowapia navyo kwa ajili ya nafsi iliyofaulu na nafsi iliyokula hasara. Qawluhu azza wa jalla qad aflaha man zakkaha. Aslu zakati hiya ziyadatu fil khairi, asli ya az-zaka ni kuzidi katika khairi. Kule kuzidi katika khairi kuitwa az-zaka, an-numu.
والمراد بالآية هنا أن من سعى في تزكية نفسه وإصلاحها وسموها بالاستكثار من الطاعات والخيرات والابتعاد عن الشرور والسيئات تحقق فلاحه. Na makusudio ya hii aya hapa ni kuwa yoyote ambaye atakwenda mbio na kufanya bidii katika kuitakasa nafsi yake na kuitengeneza na kuinyanyua nafsi yake kwa kukithirisha mambo ya taa na ya kheri na kujiweka mbali na shari na maovu, huyu ndiye atahakiki jambo la kufaulu kwa nafsi yake, bimaana nafsi yake tafaulu. Wa qawluhu azza wa jalla waqad khaba man dassaha, aslu at-tadsiya, asli neno at-tadsiya huwa al-ikhfa'u, ni kuficha. At-tadsiya ni kuficha. Fal'asi qad akhfa nafsahu al-karimata bifi'li al-atham, mtu ambaye ni asi ni kama ameifunika nafsi yake tukufu kwa madhambi. Watamaraha birradhaili walkhasaisi, akaiangusha nafsi yake kwa uchafu na mambo duni. Waqamaaha wa ahlakaha bifi'li aluyub, akaikandamiza na kuiangamiza kwa kufanya mambo ya aibu. Hatta sarat nafsan dani'atan wadi'atan munhatta, mpaka ikabadilika ikawa ni nafsi duni, nafsi twevu isiyokuwa na maana, imeanguka. Wastahaqat bidhalika alkhayba walkhusran waliyadhu billah, ikawa nafsi kama ile itastahiki kuambulia patupu na kula khasara, waliyadhu billah. Watu wako aina mbili, kuna wale ambao watazitakasa nafsi zao, hawa watafaulu, na kuna wale ambao watadidimiza nafsi zao, hawa watakosa kufaulu, wataangamia. Qala fannufusu sharifa, na hii anukuu maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah. Na wallahi kama mtu ataka kufaidika haswa katika mawadhia haya, asome sana vitabu vya Ibn Qayyim rahimahullah. Subhanallah, hadha ar-rajul ajibun amruhu, mambo yake ya ajabu sana. Imam Ibn Qayyim yani ni kama ameufungua moyo wa mwanadamu au soma kila kitu, alafu yataka tujue alikuwa tabibu, daktari. Na ukitaka kujua alikuwa daktari, soma kitabu chake At-Tibb an-Nabawi, ushangae wewe. At-Tibb an-Nabawi, namna anavyozungumza mambo yanayofungamana na afya ya mwanadamu. Subhanallah. Ndio baadhi ya madaktari waliosoma kitabu chake wakasema, sijui angekuwaje Ibn Qayyim angeishi asri yetu, ingelikuwa kila mtu kama leo mimi nenda zangu nchi fulani, nenda kwa Ibn Qayyim bana kutibiwa, ingelikuwa hivyo leo. Namna alivyokuwa amebobea. Sasa wewe fikiria mtu ni daktari alafu ni mwana wa chuoni wa kisheria, yaani kuna mambo ayajua madaktari wale wa kawaida kawaida hawa hawayafahamu, sababu yeye afahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maradhi mtu ushikwa nayo akapelekwa hospitali, watu wasielewe maradhi gani. Wamuona mgonjwa lakini vipimo havisemi kitu. Akipimwa sema huyu yuko sawa kabisa, mbona atembei? Kumbe atakusomewa ruqya. Akisomewa ruqya atarudi sawa sawa. Mara ngapi kesi kama hizi zishapatikana? Almuhim, turudi hapo kwa Ibn Qayyim rahimahullah, anukuu maneno yake asema, fannufusu sharifatu la tarda min al-ashyai illa bi'alaha, nafsi tukufu haziridhii katika vitu isipokuwa vile vitu ambavyo ni vya juu vitukufu, wa afdaliha, na vilivyo bora kabisa, wa ahmadiha aqiba, na vilivyo na mwisho mwema unaosifika. Wanufusu daniatu tahumu haula danaat, na nafsi ambazo ni duni huzunguka katika vitu duni. Wataqa'u 'alayha kama yaqa'u ad-dubabu 'ala al-aqdhari, na nafsi duni Zaangukia katika vitu duni, kama vile mfano wa nzi. Chukulia mfano wa nzi. Nzi hatui isipokuwa katika upuzi, ndio kazi ya nzi. Kitizama tu kwenye upuzi, kama mfano wa ahlul bid'ah, ana maneno ya kuzungumza isipokuwa shubuhat, haoni ayat muhkamat na ahadith ambazo ziko wazi kabisa katika ahkam, atafuta shubuhat kama nzi vile, atafuta vidonda atue. فالنفس الشريفة العلية لا ترضى بالظلم ولا بالفواحش ولا بالسرقة والخيانة لأنها أكبر من ذلك وأجل. Nafsi ambazo ni tukufu haziridhii dhulma wala uchafu wala wivi wala khiana, kwa sababu zile nafsi ni kubwa zaidi na tukufu zaidi kuliko vitu kama hivi. Na kuna nafsi duni, chochote kidogo kile, hata kama kidogo. Kuna watu kwa mfano wizi, atakaibe tu yeye, hata kama kitu kidogo ajiaibishe tu, sahau shilingi 5 tu kwenye ile meza, ataivuta itie mfukoni. Kuna nani baba? Basi nafsi yake duni, amezoea hivyo. Mshasikia kuna watu wana ugonjwa kama huo, akiona pesa hivi ashikana kama wazimu, mfano ataiba tu vile atakavyokuwa. Hizi nafsi duni zaridhia uwizi, zaridhia khiana, zaridhia uchafu, waliyadhu billah. والنفس المهينة الحقيرة الخسيسة بالضد من ذلك, nafsi ambayo ni twevu, duni, chafu, isiyokuwa na maana, ni kinyume na hiyo nafsi ambayo imetakasika. Fakullu nafsin tamilu ila ma yunasibuha wa yushakiluha, kwa kila nafsi utaiona yamili kwa kile ambacho chalingana na ile nafsi ilivyo. Ikiwa ni muovu utamwona amili kwenye uovu, wa hakadha. Ikiwa ni mwema utaona amili katika wema. ولما كانت تزكية النفس بهذه الأهمية وجب على كل مسلم ناصح لنفسه أن يعنى بها عناية فائقة، وأن يجاهد نفسه في حياته على تحقيق هذه الغاية الحميدة ليفلح في دنياه وأخراه وينعم بالسعادة الحقيقية. Asema, na kwa kuwa kuitakasa na kuisafisha ile nafsi kuna umuhimu mkubwa kiasi hiki, basi ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu anayejitakia kheri nafsi yake awe ataishughulikia nafsi yake pakubwa mno, na apigane na nafsi yake katika uhai huu wa dunia ili ahakiki yale malengo mazuri ambayo ikiishia nafsi yake itakuwa imefaulu, ili afaulu katika dunia yake na akhira yake, aneemeke katika furaha ya kikweli hapa duniani na kesho akhira. Fa inna linnafsi ala almuslimi haqqan kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa inna linafsika alayka haqqan. Nafsi ina haki kwa Muislamu, hii nafsi ina haki yake, haitakikani kwa Muislamu kuidhulumu nafsi yake haki yake. Wayukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafsi yakunu bitashdidi 'alayha wa hirmaniha min huquqiha allati fatara Allahu 'azza wa jalla an-nufus 'ala al-ihtiyaj ilayha. Hukosea yule anayedhania kuwa haki ya nafsi hupatikana kwa kuwa na tashaddud, kupita mipaka katika kuikataza nafsi yako haki zake, mpaka zile haki ambazo Allah ameiumba nafsi kuwa yahitaji zile haki pia ukainyima. Kwa mfano, nafsi ya mwanamume imeumbwa na nafsi ya mwanamke imeumbwa pia, kuwa kila mmoja amhitaji mwenzake. Akaja mtu akasema kuwa kwa kuwa mimi nataka kuitakasa nafsi yangu sioi, Nitafanya uruhubani, utawa, sio nyinyi. Hapa atakuwa ameidhulumu nafsi yake, bali mpaka wengine kufikia kukata uume wake mtu, kama wanavyofanya baadhi ya ghulatu sufia, akata kisa sema shaghalani hadha an rabbi, hii imenishughulisha kutokamana na Mola wangu, yani nisipate faragha na Mola wangu, imenishughulisha. Walaqad arsalna min qablika rusulan waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Ikiwa mitume wa Allah walikuwa na wake zao na walikuwa na kizazi, wewe nani unainyima haki nafsi yako, haki ambayo Allah ameiumba nafsi yahitaji haki kama ile, ukaona waleta uharibifu? Huu ni mfano tu. Kama yukhti'u man yadhunnu anna haqqa an-nafsi yakunu bitafriq, kama vile wengine hukosea pia wakadhania haki ya nafsi basi ni kutupa mipaka katika kuiachilia. Wa ihmali siyasati, akawacha siasa ya nafsi yake ya kuipeleka nafsi yake. Wa tarkiha munghamisatan fi shahawatiha, akaiwacha nafsi imevama katika shahwa yake, kama wanavyofanya kufar katika magharibi. Kila aina ya uchafu wanaweza kuufanya wafanya, waliyadhu billah. Kila aina ya uchafu, uchafu wowote unaokuja katika akili zao wataufanya, chochote kile, yani mpaka wamemaliza ule uchafu, hawajui wafanye nini. Sallallahu alaihi wasallam. Kila uchafu wanaofikiria wafanye, eti waona kwa kufanya hivyo ndio wazitakasa nafsi zao, yani bimaana ndio nafsi inavyotakikana kupelekwa. Wanahwi dhalika, na mfano wa fikra kama hizi. Kwa hivyo la ifrat wala tafrit. Wa hayhata an takuna tazkiyatu nafsi bimithli dhalika, mbali mno kuwa kuitakasa nafsi yapatikana kwa fikra kama hizi mbili tulizozitaja hapa. Bal tazkiyatu nafsi takunu bilmasaliki shar'iyya, kuitakasa nafsi hupatikana kwa njia za kisheria. Wabitawassuti wal-i'tidal, na kuwa kati na kati, si kupita mipaka wala kupunguza. Fala ifrata wala tafrit, bal biluzumi hadi nabii sallallahu alaihi wasallam wa nahjihi alqawim, kulazimiana na mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulionyooka. Wale masahaba waliokuja kuulizia ibada za Mtume sallam, wakaambiwa Mtume sallam yuwafanye ibada zake kadha wa kadha wa kadha, fakaannahum taqalluha, wakaona kama ambaye afanya kidogo Mtume sallam, bimaana wao waweza kufanya zaidi. Wakasema aina nahnu min rasulillahi sallam, tuko wapi sisi na Mtume sallam? Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yashasamehewa madhambi yake, ashasamehewa kila kitu. Wampa udhuru Mtume sallam kufanya ibada hivi kwa sababu ashasamehewa kila kitu. Kwa hivyo sisi tuongeze. Mmoja akasema amma ana fa asumu wala uftir, mimi nitafunga mwaka mzima, sili hata siku moja, tafunga tu. Na imaanishi kuwa hafuturu, la, yani atafunga yafuturu magharibi, kisha siku ya pili afunga tena hivyo hivyo. Mwingine akasema amma ana fa usalli wala arqud, mimi nitakuwa usiku kucha nikiswali silali. Mwingine akasema katika riwaya nyingine, wa ana la akulu lahm, mimi sili nyama kwa sababu kula nyama ni starehe, sili nyama. Mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi sioi bwana, wanawake washughulisha, kwa mimi sioi. Mtume sallam akapewa habari kuwa kuna watu wamesema kadha wa kadha wa kadha, akaenda akawapata, antum alladhina qultum kadha wa kadha wa kadha, nyinyi ndio mlisema kadha wa kadha wa kadha. Qalu na'am ya Rasulullah, na wala si malengo mabaya, tufanya ibada. Qala ama wallahi inni la atqakum lillah wa akhshakum lahu, mimi namcha Allah zaidi ya nyinyi, namuogopa Allah kuliko nyinyi. Wa asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju an-nisa, katika riwaya wa akulu al-lahm, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hivyo Wajibu hapa katika kuisafisha na kuitakasa nafsi ni kushikamana na mfumo aliyotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si umeeleweka mpaka hapo? Qala, kumalizia muqaddima sema wasaadhkuru fi hadha almukhtasar 10 qawaid muhimma, nitataja hapa misingi 10 muhimu tuinu almuslima ala tazkiyati nafsihi wa tanmiyatiha, zinazomsaidia muislamu katika kuitakasa nafsi yake na kuikuza, wa tathhiriha min kulli ma yudannisuha wa yushinuha, na kuitahirisha kutokamana na kila ambacho huichefua nafsi yake na kuiharibu. Wa as'alu Allah ta'ala an yuzakkiya nufusana wa an yusliha a'malana wa an yusaddida aqwalana wa an yubassirana bilhaqqi wa yarzuqana ittiba'ah wa an yahdiyana li ahsani al-akhlaqi wal a'mal wa an yasrif 'anna sayyi'aha wa an yujannibana al-fitana ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na hapo ndio mwisho wa utangulizi, na biidhnillahi ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala cha baada dhuhri tutakuwa tukisoma imma qaida moja ikiwa imeelezwa kwa urefu au qawaid mbili ikiwa zimeelezwa kwa ufupi mpaka tumalize insha Allah ta'ala.